Wizara ya Maji tupo kwenye michakato ya kuhakikisha mradi mkubwa sana wa maji ambao utaigharimu serikali bilioni 34 unajengwa kwa umahiri, kwa sababu usanifu wake umekamilika, na mradi huu tunautarajia ulete maji Msaranga kwa haraka sana. Ninatambua ni muda mrefu wamama wenzangu mmeteseka na ndoo vichwani. Ninatambua kwa muda mrefu ndoa zilitetereka kidogo, kwa sababu wakina mama walikaa kwa muda mrefu sana kwenye maeneo ya kwenda kutafuta maji, na wakati mwingine hata muda wa kutulia na familia ulipotea. Lakini sasa naomba niwahakikishie, Wizara ya Maji kwa serikali hii ya awamu ya 5 tunakwenda kutekeleza mradi huu muhimu. Lengo ni kuona kwamba Watanzania wote tunakwenda kupata maji katika umbali ambao unafikika, ikiwezekana nje ya nyumba yako uwe na bomba la maji. Mradi huu sanifu umeshakamilika na muda mfupi ujao, mwezi ujao, sisi Wizara ya Maji tutaleta shilingi bilioni 2 ili sasa shughuli zianze kutekelezwa, na baadaye tutaongeza shilingi milioni 700. Lengo ni kuboresha chanzo cha maji cha Rongai. Tutakapoboresha pale Rongai na tutakapofanya mradi huu mkubwa wa maji unaotoka, ni mradi unaoitwa Ziwa Chala, unaotokea Ziwa Chala, wanamsaranga maji yatafika. Katika msafara wangu nimetembea na wataalamu wa maji. Niko hapa na meneja wa mkoa wa RUWASA, lakini pia niko na mkurugenzi wa mamlaka ya maji, lakini niko na wahandisi kutoka Kiliwater ambao kwa miaka 25 waliweza kutuhudumia. Vile vile niko na meneja wa Kiliwater, niko na mwenyekiti wa Kiliwater, niko na watu wa bonde, afisa mkuu kabisa wa bonde la Pangani yuko hapa. Wote tumefanya hivyo, tutembee kwa pamoja, lengo tuone namna gani tutaweza kushirikiana ili mradi huu uweze kutekelezwa kwa haraka na kwa umakini mkubwa, ili wanamsaranga muwe wanufaika namba moja. Msaranga oye! Msaranga oye! Ndugu zangu wanamsaranga, serikali hii ya awamu ya 5 tunahakikisha maeneo yote pembezoni na miji mikuu yetu tunakwenda kupata maji. Tutafanya kazi usiku na mchana, tutapanda milima na mabonde. Lengo ni kuona kwamba maji yanapatikana kwa umbali mfupi kwa wananchi wote. Kwa wale wote ambao wameteseka kwa muda mrefu, sasa wakati wa faraja unakuja. Tunakwenda kushughulika, tunakwenda kuhakikisha kwamba maji yatasogezwa katika maeneo yetu ya makazi bila kujali umbali, kwa sababu tumeshajipanga, maandalizi yote yameshakamilika na sasa tunakwenda kwenye utekelezaji.